I hope uko poa. Najua nyinyi Junior mnanichukulia kwa mbaya. Hadi wewe najua unanichukulia kwa mbaya. But ukitaka kujua mimi si mbaya, tulieni muone mimi ndo napeana mtoi. Si mimi ndo watu wanasema nilichukua mtoi of which kwa kupenda kwangu. Mimi ndo bado narudisha mtoi. Na jiulize nitarudisha mtoi kwa njia gani?
Actually, your voice call yenye nilitumiwa na Mofa ilikuwa set up kwa those people wenye wanaendelea labda kutufuatilia ama wale watu wenye anadeal na wao. So the moment wanaendelea kufunika that side, sisi tutakuwa tunahepea the other side. Wacha nisiseme plan ni gani sababu mmenikataza. Wacha nisiiweke pale kwenye screen, but nyinyi jueni we have the plan. True K TV ama True K Fraternity pia iko na plan yao, na I think the baby atapatikana, na najua mta appreciate sana, na najua hiyo ndo mnangoja sana kusikia mtoto amepatikana. Chick, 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 chick. Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Thank you so much for tuning in. Once again, this is Western King Official, na kama kawa kama dawa, mostly mkiniona nikiasha kamera na kuanga na uhondo. So guys, thank you so much for tuning in once again. It's a beautiful morning. Bado Mungu anaendelea kubless sisi, na sisi tunaendelea kuona blessings zake kila siku, kila tarehe, kila dakika, kila lisaa, si ndio? So guys, thank you so much for the love and support actually yenye mnaendelea kunionyesha pale online. Nimeona tuko 5.81K subscribers. Make sure tumefika 6K. Tusiwatch tu, make sure ukiwatch unahakikisha hiyo notification bell yako umeona iko on na umesubscribe. Actually hiyo itakuwa best, manake hapo ndo tunatoa chakula chetu cha kila siku. So guys, mi niko poa. Wale waliniombea mkiona bado naendelea kuwa sawa. Nimetumia madawa, nimeenda hosi, naona hiyo homa ni kama inaniwachilia. Si mimi na mimi nione ni si mimi nishukuru pia nione ni kama ni blessings, si ndio? So mi niko poa, niko best, na sijui nyinyi hapo online mko aje, lakini nikiona mko pale pia najua mko sawa sawa. Na kama in case uko na issue ama uko na mambo mahali na kusumbua, ndo maana huwa tunaweka namba yetu pale chini, tunasema reach out, utupigie simu tujue tatizo lako tunatatua na namna gani ama na njia gani. So guys, mimi niko na information na niko na updates. Mnajua mostly mkiniona pale kwenye screen na kuanga na updates. So guys, jana niliweka voice note yenye niliweza kutumiwa na Mofa, na kuna wale guys pale wenye wamecomment wameniambia, "Junior, kwa nini huku ngoja? Kwa nini huku ngoja mambo ikuwe sawa, ama labda tujue tumalizane na mission ndio niweze kuupload the video ama the voice call." So guys, the purpose yenye ilifanya niweze kuweka hiyo voice call ni actually hata hiyo sio plan, there is a plan. Sasa hiyo ilikuwa ni setup. Actually hiyo voice note ilikuwa ni setup kwa wale some of the goons wenye wanaendelea kuniwatch pale online. So unapata wakienda kushoto tunaenda kulia, na wakienda kulia tunaenda kushoto, si ndio? Actually now we have the plan ile yenye labda najua True KTV bado ijawapatia updates vile inafaa, sababu mostly niliwaambia wako na shida ya system na mashine zao ziko na tatizo, so unapata update labda hampati kwa wakati na inachelewa kuwafikia, but kuna mambo mingi nafaa muwekewe pale na True KTV muweze kuwatch. Najua wako na updates mingi, but system zao ndo zinachelewesha labda kuwafikishia zile videos. So guys, actually your voice call yenye nilitumiwa na Mofa ilikuwa set up kwa those people wenye wanaendelea labda kutufuatilia ama wale watu wenye anadeal na wao. So the moment wanaendelea kufunika that side, sisi tutakuwa tunahepea the other side. Wacha nisiseme plan ni gani sababu mmenikataza. Wacha nisiiweke pale kwenye screen, but nyinyi jueni we have the plan.
True K TV ama True K Fraternity pia iko na plan yao, na I think the baby atapatikana, na najua mta appreciate sana, na najua hiyo ndo mnangoja sana kusikia mtoto amepatikana. Si hiyo ndo itakuwa furaha yenu na pia itakuwa ni furaha kwetu, si ndio? Now I really appreciate, but I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry sana kwa wale labda wenye sikuweza kuwaambia ni kwa nini nimeweka hiyo voice note jana. Sababu guys, unajua mimi no way unaweza niambia kunaweza kuwa na mission mahali alafu nikuje niharibu ama nikuje nianike kwa magaidi. So we have just to pray and continue, muendelee kutuombea. Mkiendelea kutuombea, actually najua kila kitu. Kuna mtu anapiga simu mahali. Kuna mtu anapiga simu mahali, but I think nimeweza kuondoa hiyo phone call, nitaongea naye after shoot. So guys, nimekuwa nawaambia hivi, mkiona labda kitu kinafanyika mahali ama kitu kinaendelea mahali, jueni sisi tuko macho na bado tunaendelea kutegea majibu, na pia tunaendelea kusubiri na tunaendelea kuamini. Hizo ni vitu hayo ni mambo mangapi? Hayo ni mambo matatu. Tunaendelea kusubiri, tunaendelea kungojea, pia tunaendelea kuamini. Ukiweka hiyo mambo matatu nini pamoja, ukiweza combine those words unapata majibu, si ndio? So guys, thank you so much for the love and support ile mnaendelea kunipatia pale online. Actually you're the best. Mliona mwezi niwachilia na mnyi wenyewe mmejua kwenye nimetoka. Actually kuna wale wanaitwa recurring followers ama recurring subscribers. Wale subscribers tumetoka na wao nyuma kule last year, I think last year. Yeah. So wale wameniona from last year October, ilikuwa October tukiwa Mombasa. Ile mission tulienda Mombasa, I think mliwatch na mliona vile kulienda na mliona vile kuli happen. Sisi na sisi ni akina nani? Hapo nimetumia kiunganishi ama kinini. Sisi na sisi ni akina nani? Tumeendelea kubelieve na I think mnaona kwenye beliefs zimetufikisha. Bado tuko poa, tunaendelea kunawiri, tunaendelea kugrow. So guys, alafu kuna watu wameleta shida pale online sana. Wananiambia, oh, Junior nyoa nywele. Actually hiyo ndio imekuwa sasa, hiyo ndio imekuwa inaongelewa sana pale online. Mostly nikiweka show zangu unapata hiyo maswali inajitokeza pale kwenye comment section. Na pia unapata kuna wale wanasema no, Junior usinyoe, ukiwa na nywele unatokea poa. Guys, unajua mostly nyinyi mlinijua na nywele, hamjawahi niona nikiwa nimenyoa labda, eh? Mwezi jua labda kichwa yangu ni nusu. Acha nisiwachekeshe, but ni sawa. Mimi nimekubali na niliwaambia vizuri. Kunyoa nayo sio tatizo, but labda niwaambie hivi, mlisikiza vizuri. Kama kuna wale wanafuatilia show zetu kila dakika, kila sekunde, mlisikia vizuri. Mama Derrick mwenyewe akisema atashughulikia hiyo mambo. That's Pastor Nancy, si mnamjua? Kama mnamfahamu, mnaweza tuma love heart emoji pale kwenye live chat hii video ikiingia, ama mweke comment pale chini kwa wale wenye wanapenda tu Pastor Nancy na wale wenye wanaona ni kama ni mtumishi wa Mungu mwenye anaendelea kutupa baraka na kuendelea kutuongoza na kutusaidia mahali penye tunaenda vibaya ama mahali penye tunaenda wrong. Mnaweza pia weka comment pale chini. Actually nataka nione comment za Pastor Nancy, ile love yake yenye mko nayo. Kama kuna mtu mahali anaona tu ama ana feel Pastor Nancy ni mtumishi wa Mungu mwenye amekuwa akimjali, si huwa anawaombea? Si eti anatuombea sisi peke yetu, eh? Tunajua anaombea kila mtu.
Na huwa mnasikia vizuri, ameenda mlimani, ameenda kuwaombea nyinyi fans, ameenda kuombea YouTubers, ameenda kuombea nchi yetu ya Kenya, ameenda kuombea nchi za mbali ama nchi za nje. Si watu wanamreach out, kuna watu wanampigia simu kutoka maeneo ya Marekani, kuna watu wanampigia simu kutoka maeneo ya Gulfs, kuna watu wanampigia simu kutoka maeneo ya UK, United Kingdom, USA, South Africa, hapa hivi jirani yetu hapa Tanzania, jirani yetu pale Uganda, maeneo mbalimbali, si ndio? Kumaanisha wanaona kazi yake na pia wanajali. Na kuna watu pia wamepiga simu wakitoa testimony about Pastor Nancy. Mostly me, hata mimi pia nimepata hizo calls. Unapata mtu amenipigia simu ananiambia, "Hey Junior, niko Saudi Arabia, hebu nipatie namba ya Pastor Nancy." Na tunawapatia. Na watu wamebarikiwa pale online through Pastor Nancy. Watu wameonekaniwa na Mungu hapo online through Pastor Nancy, na watu wameona ushindi. Acha niseme hivyo. Watu wameona ushindi through maombi yake, si ndio? So guys, mi sina kikubwa cha kusema, na labda kama kutakuwa na jambo lingine labda lenye nafaa niwaambie, I will have to. So be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama hii video imekufikia kama ni wakati wa usiku, lala salama. Bye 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 bye. Be blessed. Shukran sana, shukran sana. Tupatane next time.